Kati ya watu ambao uko karibu na WCB, yes.
Team WCB, sema sema Team WCB.
Kwako wewe ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi leo?
Imenivutia kwa sababu ni kuna msanii mpya, wote tunapenda burudani, tunapenda kuona wasanii wapya kila siku. So far nilivyoalikwa nikafurahi. Pia kwa sababu WCB ni watu ambao yani ni kama familia yangu na nawashabikia sana na nyie mnajua.
Okay, WCB leo wanatambulisha msanii. Kwako wewe unahisi msanii huyu atakuwa na ukubwa upi zaidi?
Atakuwa noma, ndio maana amekuja huku WCB.
Yeah.
Yaani ni noma. Eh?
Singeli bana.
I don't know, sijui kiukweli, na hata kama nikijua siwezi kusema kwa sababu bado hawajatambulisha, si ndio? Tusubiri wote tukaone, si ndio? Yeah.
Na okay, WCB wana tamasha la Wasafi Festival.
Yeah.
Tumeona wewe ni msanii ambaye unaimba.
Mimi sijatoa nyimbo siku nyingi sana.
Okay.
Changamoto ilikuwa ni nini labda?
Labda naye tulikuwa tunakujua kama msanii, sasa hivi imekuwaje ndugu yetu?
Yes. No, niko tu busy na mambo ya kikazi kama mnavyoona mara nyingi na post kazi, so kuna muda tu utafika nitafanya.
Na nakumbuka ulisema issue za Video Queens kufanya mpaka hiyo milioni 50. Tumekuona kwenye video.
Hapa penyewe nimetoka kushuti video moja kubwa sana ya rafiki yangu kipenzi kabisa My G, na inatoka very soon, mtaniona.
Inamaanisha dau ni milioni 50 nayo unafanya video.
10 tu jamani, 50 tuwaone huruma wasanii jamani.
Kuna caption ambayo
Sio na hela lakini. Sio na hela lakini wasanii kwa milioni 50 sio bado inawafaa.
50 bado kiukweli, tuseme ukweli, ila 10 sawa.
okay, kuna caption fulani ambayo ulimjibu shabiki yako kwa caption ukasema kwamba ni ulikuwa unahusishwa kudate na Diamond, akasema kwamba ukilewa unaweza kuka announce kwamba ulikuwa una date naye au haudate naye.
Nani? Yes.
Hii ilikuwa imekuwa
Hivi kwa nini mnapenda sana kuuliza hilo swali? Why? Leo mniambie kwa sababu gani?
kwa sababu caption uliweka mwenyewe kwamba ukilewa unaweza ukasema kwamba una date naye au date naye.
Sababu naulizwa sana.
Na tunakuona ni msanii wa kiume pekee ndo unayemkubali, unampost mara nyingi.
Bado sija No, na wakubali wengi, wako wengi na wakubali.
Mimi si anapostiwa sana.
Sasa nimemposti wapi jamani?
Hata connection ya kazi sometimes tunakuona ukiwa naye kwenye matangazo ya vitenge yale.
Unajua, anyways, sijui niseme nini, lakini maybe kwani hapo ukiniona unaona nimelewa?
No, hujalewa.
Basi subirini leo.
Sema tu, sema tu, wewe sema tu, sema.
Tupigie mstari tuseme kwamba Official Nai kashaye kudate na Diamond.
Wewe sema.
Nisikize niambie kitu. Msipigie mstari vitu ambavyo mimi sijasema. Sawa eh? Ehe, au leo kama atapita mnaweza mkamuuliza pia. Ila kwa sababu ni naulizwa mara nyingi, yani ni muda mrefu, sijui ni mwaka wa 4 naulizwa kuhusu Diamond.
Moja ya picha ambazo okay.
Sasa mpaka imefikia wakati sasa, yani nishajibu hapana hapana, mpaka imefikia wakati sasa labda huenda kuna jibu jingine ambalo liko sahihi. Siku nikilewa nitasema.
Kwa Diamond ndio unaruhusu kwamba tukimuuliza akisema ndio official night check date nayo, kwa wewe utakuwa lazima utakubali manake.
Sasa sijajua.
Kwa hiyo atakapokubali ndio utakubali.
Wewe.
Mimi nitajibu ambacho nachokijua mimi, lakini mimi ni muda mrefu nishajibugi, mimi sijawahi. Sasa maswali yanakuwa mengi na maana nashindwa kusema.
Icon kutoka Dodoma,
Inaonekana kuna fumbo hapo, but umesema Diamond akisema kitu na wewe ndo utajibu.
Yeah.
Kwa nini usitujibu sasa hivi?
Niliwaambia nikilewa nitajibu. Mimi bado sijalewa.
Nai official icon kutoka Dodoma.
Yes.
Umekuwa ukifanya vizuri sana kwenye upande wa Dodoma, unatuwakilisha vizuri kwa ukubwa kama mwanadada.
Yeah. Yeah, sana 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 sana.
Nataka utuambie pengine mchango una mipango ipi kuhakikisha kwamba sasa hivi tunapata ma icon wengine kutoka Dodoma?
Na mipango ni mingi ya kuwasupport watu, sababu mimi mwenyewe mpaka kufika hapa nimesapotiwa. Kwa hiyo tutasapotiana inshallah. Yeah. Mipango iko ni mingi, yani tu, vitu bado tuombe tu, tuombeane tu, nini? Uzima of course, yeah.
Sawa, naye tuliweza kuona kwanza, pole kwanza kuhusiana na simu yako kuvunjika na vitu kama hivyo.
Thank you.
Vipi sasa hivi? Ilikuwa ni simu gani ile iliyopasuka?
Siwezi kusema ni simu gani kwa sababu naweza nikawaharibia soko lao, lakini sasa hivi niko na simu zangu, niko na simu hii, niko na hii pia. Sasa hivi ni brand ambassador, natangaza Oppo, yeah, hivyo, yeah.
Tatizo la kulipuka, moja ya comment ya Mwijaku alisema muache kununua simu feki, maduka ya makumbusho na vitu kama hivyo. Simu yako ilikuwa
Sasa mimi na nani ananunua simu feki? Wewe tu ukiangalia mimi msichana mrembo naweza nikatumia simu feki? Mimi situmii kitu chochote feki. Yes.
Kwa hapo yeye ndo dongo liende kwake.
Yeye ndo anatumia, yes. Yeye ndo anatumia simu feki, sio mimi.
sawa. Na picha ambazo zilitrend watu wakazipenda sana ni picha ambayo ulikuwa umevaa sale sale wewe na Jux. Mliambizana the way vile kushona nguo au ilitokea kitu gani?
Huwezi amini, hatukuambizana, ila tu tulijikuta, na mimi siku ile nilikuwa nimechelewa. Huwezi amini mimi nikakutana naye nje, mimi nilikuwa nimevaa vile na yeye amevaa vile. So ile ni kazi tunafanya ya Oppo, so sikuwa najua hata kama atavaa vile, wala sikuambiwa kama, sababu ndo siku ya kwanza ambapo kulikuwa kuna tambulisho watu watakao kuwepo kwenye Kwenye kutangaza hiyo Oppo, so nilikuwa sijui chochote.
Sawa, tangia simu imepotea na vitu kama hivyo, imekupa changamoto, struggle kwenye biashara yako?
Lazima inipe stock sababu ile ni namba ya biashara ilikuwa, lakini wateja wangu wanarudi na vitu sasa hivi si una iCloud unaingiza vitu vingi, yani hivyo, lakini namshukuru Mungu.
Sawa,
Alafu kitu mimi kikitokea kwenye maisha yangu shit happen, yani siwezi kuangalia nyuma na focus.
sawa, upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Hapana, sina mahusiano. I'm single.
Una muda gani upo single?
Tokea mwezi wa pili.
Tangia mwezi wa pili.
Yeah.
Unaweza kukaa kwa muda gani kuwa single mwenyewe bila kuingia kwenye mahusiano?
Sijui, lakini sasa hivi nishazoea hali yangu ya hiyo, so ni kawaida tu, ni kawaida tu.
Sababu ya kukufanya kuwa single
Yeah.
Haikusumbui yani.
Kuna muda nakuwa natamani kuwa na mtu, lakini sasa ndio hivyo, haiwezekani.
haiwezekani kwa sababu gani?
Mrembo.
Sasa mimi si ndo nishajiwekea hivyo, sitaki mahusiano kwa muda huu. Nahitaji kutafuta hela, nahitaji kuisimamia Naiso, nahitaji kufanya vitu vingi ambavyo vinanihusu mimi.
Sasa tukushukuru sana, karibu.
Thank you, nakupenda, bye.
Poa mzima sana, umependeza.
Asante.
Hili ndo vazi la Kiswahili kama wenyewe walivyosema, leo tuzingatie mavazi ya Kiswahili kwenye hii party.
Yeah, huu ni Uswahili classic.
Uswahili bwana, Uswahili wa kawaida au Uswahili wa Uswahilini ukoje?
Classic. Yeah. Tunavaa vijora. Yeah, lakini huu ni Uswahili yani, lakini yeah, umeendelea kidogo.
Sawa, leo WCB wanamzindua msanii wao. Wewe umejipangaje kuweza kumpokea huyu msanii mpya na umeshaweza kupata bahati labda ya kusikiliza kazi zake na vitu kama hivyo?
Cha kwanza mimi nina furaha kwa sababu kinaibuka kipaji kipya, na kingine pia sijasikiliza kwa sababu sijui ni nani. Yeah, kwa hiyo na mimi nipo pia surprise, nasubiri nimuone msanii. Yeah.
Sawa, Karen, tuliweza kukuona wewe na ukaribu na Harmonize hasa kwenye Single Again video pia uliweza kuwapia mule. Watu huenda wakawa na maswali, inawezekana vipi Karen ana ukaribu na Harmonize pia tena tunamuona kwenye sherehe za WCB?
Yule ni msanii na mimi ni msanii, na kitu kingine nilikuwa nafanya video vixen na mnajua. Kwa hiyo nilitokea nikafanya naye kazi na pia ni mshikaji wangu na pia ni washikaji zangu. Mimi sina matabaka. Kwa hiyo mimi nipo kote kote. Yeah.
Haikukati labda ukaribu wao haikuathiri upande wowote?
Kwa sababu mimi naona hawana maugomvi, hawana nini, ni kawaida. Ni competition tu za wasanii wenyewe kwa wenyewe. Ila na mimi naona ni sawa. Kwa hiyo mimi hainiathiri.
Sawa. Tumeona Harmonize amepokea tuzo tatu kwa mkupuo. Yeah, na Jumatatu anarudi anataka kufanya mapokezi ya nguvu. Wewe una furaha gani labda kwa unavyosema rafiki yako na vitu kama hivyo ya ushindi wa tuzo?
Nina furaha kwanza mimi kama Mtanzania, na pili mimi kama shabiki yake. Nina furaha sana kwa sababu analeta tuzo Tanzania. Kwa hiyo tuko proud na yeye. Yeah.
Maneno ya watu Instagram wanasema kwamba Harmonize amenunua zile tuzo, hawezi kumshinda Burna Boy, Davido na vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako ikoje?
Siwezi kujua, kumbe wananunua, sijawahi kufahamu. Ila mimi najua kwamba ameshinda kwa ajili ya uwezo wake.
Unasema?
Ameshinda kwa ajili ya uwezo wake.